Na huyu anaomba mali, baba yake hajafa, anaomba mali. Na baba yake alikuwa mpole tu, mtu mwema, akampa. Naye akaondoka zake akaenda. Na huko akazitumia. Neno Mungu limetuambia kwamba akazitumia kwa maisha ya uasherati. Na uasherati unaweza kuhakikisha mambo mengi. Ndani yake kuna ulevi, ndani yake kuna kutumia labda madawa ya kulevya, ndani yake kuna mambo mengi sana. Akatumia mali zile alizopewa na baba yake. Na neno la Mungu linatuambia katika mstari ule wa 14 kwamba alitumia ile mali mpaka ikafikia ikaisha. Ukisha kutumia vyote, maana yake mali imeisha, na njaa kubwa ikaingia kule alikokuwa, kukaingia njaa kubwa, na yeye akaanza kuwa nini? Akaanza kuhitaji. Maana yake alifilisika. Nimesema kwamba vijana wengi siku hizi wanapenda sana sana anasa na kutumia pesa kwa sana, kuzitumia inavyowezekana kwa mambo mbalimbali, ale vizuri, anywe. Na siku hizi kuna pombe nyingine kali, naonaga chupa kwenye, angalia kwenye runinga, kuna chupa ndogo ndogo nyeupe, nafikiri huwa mnaziona chupa ndogo ndogo nyeupe. Mimi nikizionaga zile mwili unakimbia. Pombe kali ile. Na kutangaza, wanatangaza wanasema mwenye umri chini ya miaka 18 asitumie. Na yule mtu mzima anaambiwa atumie namna gani?
Kunywa kistaarabu.
Kistaarabu. Atumie kwa ustaarabu. Lakini ile pombe bwana haina kwa mkubwa, haina kwa mdogo. Ukiitumia ile unaharibikiwa kabisa. Yaani unaingia unakuwa na hali kama kichaa, si kichaa. Yaani ukiitumia ile maelewano na wengine hamna. Hamna. Nakwambia. Hata kama ulikuwa umetulia vizuri, mawazo yatachanganyikiwa tu. Utaanza kuonekana vingine kabisa. Ni hatari sana. Na mimi niombe sana nyie mnaosikiliza, hata kipaimara nyie watoto, usije ukaonja hizo pombe.